Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya ambao nimepata nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumepokea kwa furaha kubwa sana uteuzi wa katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi Daktari Emmanuel Nchimbi. Ni mtu mbobezi ambaye anakijua chama vizuri, ni mtu ambaye ameitumikia chama karibu maisha yake yote. Kwa hiyo imani yetu kwake imekuwa ni kubwa sana. Ndio maana unaona karibu nchi nzima, hasa wanachama Chama cha Mapinduzi, kwa kweli mapokezi yake yamekuwa ni mazuri sana. Na kwa nini sisi tumepokea vizuri? Kwanza amekuwa kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi muda mrefu. Toka akiwa na miaka 10 amekuwa ni mwenyekiti wa chipukizi wa Chama chetu cha Mapinduzi, amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kwa vipindi viwili, lakini amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka zaidi ya 14, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu zaidi ya miaka 19. Kwa hiyo amekuwepo kwenye awamu mbalimbali za uongozi ambao ameweza kufanya vizuri zaidi. Lakini jambo la pili, sisi kama wabunge, yeye amekuwa mbunge mwenzetu, amekuwa waziri. Kwa mazingira ya kibunge anayafahamu vizuri na mazingira ya nchi hii anayafahamu vizuri. Hivyo imani yetu sisi kwake ni kubwa sana. Imani yetu sisi kwa Chama chetu cha Mapinduzi imekuwa ni kubwa sana. Na imani hii ni turufu kubwa, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakika mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati kuu pamoja na jumbe wa halmashauri kuu wameweza kumpitisha, ikiwa sasa tunaenda kuvuka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kishindo, na baadaye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025 tutavuka tukiwa salama, ambapo sisi kwa mtazamo wetu fomu tutataka itolewe moja, kwa maana ya Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassani aweze kutuvusha 2025, na wabunge wale ambao wameweza kufanya vizuri, imani yangu chama kitawaangalia kwa jicho la pekee ili tuweze kuvuka vizuri 2025.